Kwa hiyo ni kundi ambalo kwa vyovyote vile hatupasi kuachwa nyuma tunapozungumza masuala makubwa kama haya ya kitaifa. Sasa nikija kwenye swali lako kwamba tupoje, nadhani wote wamezungumza historia katika awamu kama mbili hivi. Of course asasi za kiraia kwa ujumla wetu na sisi tumepitia changamoto ambazo makundi mengine yote katika taifa letu wamepitia, hasa takriban miaka 18 iliyopita. Asasi za kiraia sisi nafasi yetu ni kama ilimezwa na ilipotezwa kabisa katika awamu ya tano, na ilikuja kujidhihirisha, ilikuja kujionyesha wazi pale ambapo sheria zilitungwa, lakini hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na 2020 nafasi yetu ya asasi za kiraia ilipotezwa kabisa kwa taasisi zile ambazo zimekuwa zikishiriki vizuri kwenye chaguzi, kuangalia na kutazama uchaguzi, zikakosa vibali na zingine zikafungiwa hata account kabisa. Kwa hiyo ni kama vile tulitokomezwa. Lakini katika kujibu swali lako, awamu ya sita ilipokuja madarakani, pengine kiongozi wa awamu ya sita, maanake Mheshimiwa Rais, aliweza kutambua na kuona umuhimu wa makundi yote ya kijamii tukiwemo sisi asasi za kiraia. Ndio rais pekee ambaye aliweza kuzunguka kwenye mikutano yote ya asasi za kiraia mingi tu na kuweza kukaa na sisi, na ni kwa sababu pengine labda pengine naye ametokea kwenye asasi za kiraia, na sisi tukaingia katika lile wimbi ambalo wengine wote mmeingia la kupata maneno mazuri na political will ya Mheshimiwa Rais bila kuwa na misingi na sheria na katiba ambayo inalinda na inawekeza katika yale malengo mazuri na political will ya Mheshimiwa Rais. Maana yake nini? Ni kwamba hiyo unayosema kwamba asasi za kiraia zinaonekana sasa hivi zina nafasi ya kufanya kazi, zinashirikiana vizuri na serikali, ni kweli ipo, na hiyo imetokana na political will ya mtu mmoja ambaye ni Mheshimiwa Rais, ambayo tayari kwa namna moja nyingine baadhi ya makundi mengine hiyo political will imeanza kuwaumiza kwa sababu haikuwa na mizizi ambayo inaweza tukasema kwamba ikamlinda. Yeye ni binadamu. Binadamu unaweza ukawa na nia nzuri, lakini binadamu anaishi na watu wengine. Hiyo nia yako nzuri inaweza ikabadilishwa na watu wengine. Kumbuka rais ni institution, na Mheshimiwa Selasini alishawahi kuhoji, tulihoji pamoja hapa kwamba kwa nini tunaona ofisi ya rais, tunaona institution ya rais au rais mwenyewe akiwa na political will na mambo mazuri yanazungumza, lakini sio shared. Yanapaswa kulindwa na katiba, yanapaswa kulindwa na sheria, kwa sababu kwa namna moja au nyingine yeye ni mtu mmoja na Tanzania ni nchi kubwa. Sio kila wakati ataweza kumonitor nini kinao, kuna kuwafikia wananchi, kuna kufanya vibali vimekuwa na changamoto nyingi. Na hii sasa ni kutokana kwamba hatuna misingi ya kisheria na kikatiba ambayo inalinda yale mambo mazuri ambayo tumeyaona yanakuwa katika misingi kwenye vinywa vya viongozi wetu wa juu. Sasa hiyo ndio changamoto tulionao. Kwa hiyo mimi napendwa vizuri kwa sababu tunategemea sehemu moja ambayo kwa wakati wote ule ni rahisi kurudi aidha kule tulikotoka au tukarudi nyuma zaidi hata kule tulipokuwepo.
Asante sana. Na uniwie radhi kidogo, kumbe aliyekuwa amesema atachelewa ni mdau wa maendeleo, sio wewe. Filosofia tumeambiwa na balozi asubuhi kwamba filosofia inatakiwa ipimwe kwa matokeo, na akatuambia ni cosmetic, ni mapambo, ni kama nimepiga lipstick hapa, lakini sio hivyo, labda nikitoa lipstick itakuwa na sura nyingine. Na wewe ni mtu wa filosofia, Zomi, je, unalionaje hili swala ukiangalia hali, ukiangalia ripoti tuliyotolewa, ukiangalia na maelezo aliyoyatoa msemaji wa kwanza? Karibu.
Asante mwenyekiti, na nashukuru pia wajumbe wote kwa ushiriki wenu. Must go. Sema sijui hatima, I don't know, kudetermine hatima ya nchi au nini. Sasa unapokuwa unasema hayo ni madogo, maybe rais personal angeweza kuwa na kitu cha kawaida, lakini kwa sababu anakuwa na watu ambao wanamzunguka wanaweza akawa na tafsiri ya tofauti kuhusiana na hayo matamshi. Na tukumbuke kwa mfano uchaguzi wa 2015, nadhani kama kuna wakati ambao hata chama tawala kishawahi kuwa shaken ni baada ya uchaguzi ule.
Yaani ile sense ya kwamba kama mtu kwa mfano unakuwa unaumwa, umekuwa unameza dawa, ukipata malaria unameza dawa, hii unaona uko kawaida. Lakini kuna siku unaumwa mpaka unasema kumbe kufa kupo. Sasa kama kuna dhana ya kufa kisiasa kwa CCM kwa mfano, tu mimi niko objective, sina chama. CCM walianza kusmell hapo harufu ka possibility ya kufa baada ya uchaguzi wa 2015. Kwa hiyo unapokuja wewe ambaye ulikuwa ni kama ni troublemaker, ukaonekana ni kama unataka kuota tena mizizi ya kufanya usimame kama ulivyokuwa mwanzo. Kama mnakuwa hamjajenga misingi ya kitaasisi, huyu ambaye anafanya maamuzi ya mwisho anaweza akawa influenced kuwa na mtazamo tofauti, kwamba hawa unaona wanaanza hivi hivi hivi, usipokuwa makini hapa tunakwambia wakati utaamua, na tumeshaona inayotokea kwingine. Sasa katika hali kama hiyo unahitaji kuwa na mfumo, sio hata kiongozi mmoja, unahitaji kuwa na mfumo unaweza kuwa unachakata hizi taarifa zote na umshauri kiongozi mkuu kuhusu ni lipi la kufanya, ni njia gani ya kuenenda. Kwa hiyo ukiangalia huko kwetu,
Sekunde 30 malizia.
nashukuru unakuta kuna bado kuna hiyo changamoto kama mnakubaliana, mnajadiliana, mnasema tumekubaliana hivi, lakini misingi ya kusimamia ambayo umekubaliana haipo. Na hapa amesema nadhani hata mzee Cheyo kwamba hapa katikati kwa kunazungumzwa kwamba Chadema anajadiliana na CCM na serikali, alafu taarifa inatoka, lakini huelewi content ya kilichojadiliwa. Alafu sasa ikija kutokea kuna violation ya waliokubaliana, malalamiko yanakuwa ya public, lakini mwanzoni hatukujua mlikubaliana nini na mlijenga msingi gani ya kusimamia mlioyakubaliana. Naona bado kuna shida kwenye eneo hilo. Asante sana.
Asante sana. Askofu Mwamakula, tumeambiwa asubuhi kwamba viongozi msiongee siasa. Kipanda madhabahuni sema tu Bwana Yesu asifiwe, tutaenda mbinguni, tubuni dhambi. Kwa nini unachanganya siasa na dini? Na unaona ni haki? Karibu.
Asante. Niweze kusema tu kwamba viongozi wa dini kama taasisi zao zinaweza zikamiliki benki, zinaweza zikamiliki mashule, zinamiliki hospitali, zinamiliki viwanda, mashamba na zina mabunge. Kwa maana ya kwamba kwenye makanisa tunakuwa na synod au mikutano mikuu, halmashauri kuu. Kwa hiyo katika vyote hivyo ni sehemu ya siasa. Watu wa namna hiyo ni kitu gani katika siasa ambacho hawawezi kukijua? Ni misconception, ni hoja ambayo inatokana tu na kutokuelewa. La kwanza. La pili, ni kwamba katika ulimwengu wote uliostaarabika, kanisa imekuwa sehemu kubwa sana, au taasisi za dini. Mimi niongee kwa mfano kama kanisa, yuko Sheikh Ponda ataongea kwa mtazamo wa Kiislamu, lakini sisi viongozi wa dini tumekuwa sehemu kubwa sana ya kuifanya nchi au dunia itawaliwe. Niwakumbushe labda nitakapokiongea hiki niweke kitu kimoja kwamba hakuna, hii kutokana na malalamiko yanaendelea hapa, hakuna nchi yeyote duniani iliyo na katiba nzuri, iliyo na mfumo mzuri wa utawala pasipo kupitia katika misuguano na yale makundi yakakaa pamoja. Nitatoa mfano tu wa nchi kama mbili, Amerika na South Africa. Nikiwa na Amerika USA, vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Amerika ndio vimefanya wakawa na katiba hiyo ambayo moja ya katiba nzuri sana za kidemokrasia duniani. Afrika Kusini pengine ndio jirani zetu hawa, na ndicho nataka kwamba the Jesus kitu ni moyo wa tunataka kukiongea. Waliuana sana, walipigana sana, waliumizana sana toka mwaka 1912. Hali ikawa mbaya zaidi, lakini ufika mwaka 1961 wakatokea vijana kina Mandela. Slogan za wale wazee na wenye viti wale ziliwachosha. Kina Mandela wakaanzisha Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa.
Mandela alikuwa kijana, wazee hapa mliopo mnakumbuka, alipita hapa na kadi bandia na passport bandia, anaenda kutafuta ushawishi huko, lakini akafungwa maisha. Hali ya kuumizana ikaendelea. Akaibuka Desmond Tutu katikati yao. Desmond Tutu aliibuka kwa sababu ya kutetea haki, lakini influence ya Desmond Tutu inaonekana. Baada ya hapo Mandela walipotoka gerezani baada ya majadiliano makubwa sana, wakakaa makundi yote, wakakaa na kina de Klerk, wakakaa na vile vyama vya PAC, wakakaa na kile chama cha Inkatha Freedom Fighter, wale wa Inkatha. Walivyokubaliana mambo kadhaa, wakaona kwamba sasa sisi makaburu tumeua sana hawa watu na bado hali haijaisha, na sisi tumeweka sana mabomu sisi watu wa ANC, lakini hali bado mbaya. Kwa hiyo ikaonekana mahali pote watawala na watawaliwa, hali ikawa mbaya. Ndipo kakaa. Baada ya kukaa wakakubaliana yale mambo. Baada ya kukubaliana yale mambo, ndipo wakaingia kuandika katiba. Na kulikuwa na pia na tume ya maridhiano. Mheshimiwa Mbowe alipotoka gerezani, mimi nilipiga sana kelele kwamba tuunde tume ya maridhiano, iundwe kikatiba, watu walioumia waseme na walioumiza watu pia wafike mahali waseme, tuombane msamaha, tusonge mbele. Sasa tukiandaa katiba ya makubaliano namna hiyo, ndiyo yanayotupeleka tunajenga msingi mzuri. Sasa Watanzania tunachokiona, tunataka tuandike katiba, tunatunga na sheria zetu pasipo kukubaliana. Sheria nyingi zinazokataliwa hizi utakuta ni kikundi fulani kimekaa, kimeandika, kimeileta, afu kinasema sasa tukubaliane ndio sheria hii. Hatuwezi kufika. Inatakiwa makundi yanayohasimiana, makundi ambayo ni wadau katika hiyo sheria, wakae wakubaliane kuhusu jambo fulani, concept ya kile kilichokubaliana. Tumekubaliana hiki ndio tuite wataalamu wa sheria, tuandalieni hii sheria sasa kwa pamoja, alafu tunaipitisha ile, ndio unakuwa msasa tunaupeleka bungeni. Lakini Tanzania haiko hivyo. Kwa hiyo ninapeleka way forward kwetu kwamba tufike mahali tuweze kukubaliana jambo, na tukikubaliana lile jambo ndipo tuende kuliandikia sheria. Hapo ndipo tutakapokuwa tumeweza kutoka. Mimi hapa katikati 4 hours ilinifurahisha na nilianza kujiona kwamba sasa napata mapumziko ya kutetea watu. Lakini hivi karibuni tena ukurasa wangu ungekuwa umekuwa tena watu sijui fulani katekwa. Sasa naogopa sana. Ninaomba tufike mahali, ebu narudia tena vile vile na ombi langu nililolitoa la way forward kwamba viongozi wa dini waongoze huu mchakato wa majadiliano na wazee hao mnaowasema na serikali na CCM. Tukikaa kwa pamoja tukajadiliana, na kama huo mchakato wa majadiliano umesimamiwa na viongozi wa dini, tukasaweka sahihi pale, kila aliyehusika tunaweka sahihi kwamba hayo ndio makubaliano, tukaita press inasomwa pale, labda tumemchagua kiongozi mmoja wapo wa dini na kila upande dini hizi kubwa, tunasoma kila mmoja anaweka sahihi yake. Mheshimiwa Mbowe na sahihi yake pale, Mheshimiwa Samia na sahihi yake pale, Mheshimiwa Mapesa na sahihi yake pale. Huyo atakayekiuka hayo mambo, sasa huyo ndio Tanzania watatakiwa kunyoka naye.
Asante sana Askofu. Nashukuru sana. Nirudi kwa Sheikh.
Askofu amesema kwamba viongozi wa dini washiriki kwenye huu mchakato. Je, ni kweli kweli viongozi wa dini wote watakuwa objective, watakuwa katikati? Hakuna ambaye atalalia huku wala upande wa huku? Kwa sababu ninakumbuka kuna askofu mmoja wa dini fulani alikuwa amechaguliwa, wananchi wakasema yule yuko upande ule kule hata tutetea wa kisiasa. Ni kweli mtakuwa objective? Lakini pia unaweza kuelezea mtizamo wako pia kwenye masuala yanayoendelea. Karibu Sheikh.
Naam. Waheshimiwa, assalamu alaikum. Mimi nitaanza na msingi aliozungumzia hapa Brother Ngurumo wa nafasi ya asasi za kiraia. Ili ni muhimu sana likafahamika. Ukweli ni kwamba uhuru wa nchi hii kimsingi umepiganiwa na asasi za kiraia. Yaani asasi za kiraia kwetu sisi zilikuwa ni vyama vya wafanyakazi, vyama vya wafanyakazi walioajiriwa serikalini, vyama vya wafanyakazi walioajiriwa katika eneo sekta binafsi, pamoja na viongozi wa dini. Haya ndio makundi ambayo yaliyoshiriki katika mchakato wa kupigania uhuru wa nchi hii. Na tatizo hili ambalo linaloendelea sasa hivi katika siasa, kama ingekuwa watu wamethamini nafasi ya asasi za kiraia, wanasiasa kama wangekuwa ni watu ambao wana uadilifu, matatizo tunayoona sasa hivi katika jamii yetu yasingelikuwepo ndani ya serikali na nje ya serikali, kwa sababu hizi asasi za kiraia zilikuwa na nafasi kubwa sana katika siasa ya nchi. Yaani viongozi wa dini walikuwa wanashiriki kwenye siasa moja kwa moja. Chama cha tano kimeanza na AA, kilikuwa ni African Association, kimeanza mwaka 1920 na kikaja kuwa Tanganyika African Association, baadaye ikaja kuwa TANU. Katika AA, miongoni mwa watu walikuwemo kwenye kamati ya siasa ya chama alikuwepo Mufti Hassan bin Amiri. Na tulipopata uhuru, chama cha TANU kilikuwa kina baraza inaitwa Baraza la Wazee wa TANU. Ilikuwa na wajumbe zaidi ya 100. Na wote walikuwa ni watu wazima na hawakuwa ni wanasiasa, walikuwa ni watu ambao ni viongozi wa jamii na viongozi wa dini. Baadaye ilivunjwa ile baraza la wazee wa TANU. Mwalimu alivunja baraza la wazee wa TANU mwaka 1963. Kuanzia wakati huo sasa ikawa nafasi ya asasi za kiraia ndani ya chama cha kupigania uhuru haipo tena. Na ndio ikaanza slogan hizi za kwamba dini na siasa ni vitu viwili tofauti. Yaani huko kwenye mchakato wa kupigania uhuru viongozi wa dini ndio wako mbele, na wao ndio wamesababisha uhuru kupatikana. Baada ya kupatikana uhuru wakatolewa. Zikaanza nadharia za kwamba dini na siasa ni vitu viwili tofauti, viongozi wa dini hawatakiwi katika siasa. Lakini ukweli kwamba viongozi, tungekwenda na mfumo tulioanza nao toka kupigania uhuru, ungekuwa ni mseto. Yaani ina maana kwamba viongozi wa dini wangekuwa ni safu katika safu za viongozi wa nchi, na ni wazi kwamba taifa lingekuwa na uongozi bora. Taifa kama lingekuwa lina viongozi ndani yake, viongozi wa dini, ambapo tukisema viongozi wa dini, ukiangalia msingi tulioanza nao sisi ulikuwa hakuna ubaguzi. Walikuwa viongozi wa dini Waislamu na viongozi wa dini wa Kikristo ndani ya siasa, na wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo kimsingi niseme kwamba hili ni tatizo kubwa, na ukweli kwamba matokeo yake hizi asasi za kiraia ambazo kwa kweli ndio zina jamii zimekuwa zikifikwa na madhara makubwa sana, na wanasiasa hawajui, na hata pale wanapotaka kushiriki kutoa mchango wao, basi wamekuwa wanapata kipindi kigumu sana kutoka kwa watawala. Kwenye uchaguzi wa sisi, mimi ni kiongozi, ni katibu mkuu wa Shura ya Maimamu Tanzania. Sisi tunashiriki sana uchaguzi, tunashiriki kwa maana huwa tunatoa ilani, huwa tunatoa mwongozo, na wenzetu pia, hata wenzetu wa Kristo huwa wanatoa mwongozo katika uchaguzi. Lakini pia huwa tunaweka waangalizi wa uchaguzi na huwa tunatoa waraka. Kwenye uchaguzi wa, tumekuwa tukipata kipindi kigumu sana, na kwenye uchaguzi wa 2020 sisi tulitoa waraka na tulikuwa tuna hoja nyingi sana ndani ya waraka, ikiwa ni pamoja na swala la katiba mpya. Tulieleza kwa upana mkubwa sana, tulieleza historia ya mchakato wa katiba Tanzania, Tukaeleza mapungufu, lakini tukaeleza umuhimu wa katiba mpya. Hatukusikilizwa. Matokeo yake nilikamatwa mimi. Nimekaa mahabusu kwa zaidi ya siku 10 kwa sababu ya waraka ule ambao tuliotoa. Kwa kifupi niseme kwamba hili tatizo ni kubwa sana. Nirudie kwenye niseme kwamba hizi asasi za kiraia ndizo ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kuleta maslahi makubwa kwenye taifa letu, na zinapowekwa pembeni tatizo litakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tushirikiane au tushirikishwe katika masuala haya ipasavyo. Nikirudi katika swala ambalo umeniuliza Dokta, la kwamba haionekani kwamba kama viongozi wa dini watawekwa mbele wanaweza wakapendelea upande wote ule. Nadhani ni jambo kwanza kimsingi ikubalike kwamba viongozi wa dini wana nafasi na wanaweza wakaleta suluhu kubwa, kwa sababu viongozi wa dini ndio wenye watu. Yaani taifa letu sisi, sehemu kubwa ya jamii yetu imegawanyika kwenye sehemu mbili kubwa tu, ni Wakristo na Waislamu. Sasa na hao waumini wanawakubali wale viongozi. Sasa unapotaka kuzungumzia matatizo ya hawa watu alafu ukawapuuza viongozi wao, ni wazi kwamba utapata kipindi kigumu. Lakini njia mojawapo nzuri kabisa ni kuwashirikisha viongozi wa dini wa Kikristo, kuwashirikisha viongozi wa dini wa Kiislamu. Wao wanakuwa na hao watu. Sisi Waislamu tunakutana na waumini wetu mara 5 kwa siku: asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Mara 5 kwa siku tuko nao. Ni tofauti kabisa na nyinyi wanasiasa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikisha viongozi wa dini katika michakato huu, na uwezo unathibitishwa na ile historia yetu kwamba sisi viongozi wa dini walikuwa ndio waliofikiri, ndio thinkers wa mchakato wa uhuru, na wamefanya mpaka uhuru ukapatikana. Baada ya hapo ndo wanasiasa wamepindua kibao, wakawatoa, alafu wanasema kwamba dini haiwezi kushiriki kwa masuala ya kisiasa. Asante.
Shukran sana, asante sana. Naomba nikamilishe kwa kumuuliza ndugu yangu pale Balozi Omar Mjenga. Wewe una shirika lako linashirikiana masuala ya sera, lakini tumeona kwenye sera kuna swala la ushirikishwaji, lakini ushirikishwaji wa makundi mbalimbali umekuwa changamoto kubwa sana. Singeweza kushuka bila kuuliza hili swali japo sijatumwa. Tunaonekana kwamba wanawake kwenye serikali za mitaa, kwa mfano uongozi kwa sasa hivi ni chini ya 5%. Tumesifiwa kwamba tunajitahidi kuliko Ireland, lakini sijui zile data ni za wapi, kwa sababu mimi najua hatufiki 37% wabunge wanawake Tanzania kwa sasa hivi kwa bunge lililopo. Lakini kwa vijana hali ni mbaya, vijana wanatumika kwenye mambo ya kampeni, lakini kwenye siasa wanaambiwa nyie bado hamna uzoefu. Lakini ukiangalia unakuta viongozi wengi, hata Mwalimu Nyerere alianza akiwa kijana. Watu wenye ulemavu ni balaa zaidi. Utafikiri akiwa na ulemavu wa macho hata akili inakuwa ina ulemavu. Kwa hiyo hawapo kabisa katika ngazi za uongozi. Jopo la asubuhi mliona walikuwa wanaume watupu pia hapa, wanaume watu wazima watupu. Kuonyesha kwamba kwa sababu ile ilikuwa ni watu ambao wanawakilisha vyama vyao. Wanawake wako wapi? Vijana wako wapi? Watu wenye ulemavu wako wapi? Hebu niambie tunatokaje kwenye hili swala la ushirikishwaji wa makundi yote katika jamii? Karibu.
Asante. Kwanza niwashukuru sana TCD kwa kufanya assessment ya kwanza, the status of democracy in Tanzania. I think Reddit wamekuwa wakifanya the status of politics in Tanzania for the past 13 years. Lakini nianze kabla sijajibu swali lako, mwanzo niliombwa nizungumze kutoka a diplomatic perspective. Na a diplomatic perspective, when we speak of democracy, lazima niwakumbushe kwamba Tanzania ni mjumbe, a bona fide member of the United Nations. Na ukisoma preamble of the United Nations, we have appended our signatures to respect misingi ya demokrasia, the principles of democracy, kama zilivyoainishwa katika, niseme, katiba ya Umoja wa Mataifa.
Na katika hiyo misingi ni pamoja na freedom of speech, haki za binadamu na zinginezo, najua mnazifahamu. Na hivi ninavyozungumza tuko safarini kuelekea New York kwenda kutoa nini kinachoendelea katika nchi yetu na nini kinaendelea katika nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo nilitaka kwanza ili lifahamike kwamba tunapozungumzia demokrasia sio kwamba tunaizungumza hapa ndani tu, lakini ipo kwenye misingi ya kimataifa ambayo tumeweka signature kama nchi. Hilo la kwanza. La pili, nchi inapoheshimu misingi ya demokrasia tunaheshimika nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mfano, rais wetu anapokuwa ni rais anayefuata misingi ya demokrasia, anapokwenda nje anapata red carpet, anapokeleka. Na hata wanapokaa majopo kwamba ni rais gani atusaidie katika mchakato wa kidunia, anakumbukwa. Kwa mfano, sasa hivi Rais Samia ni mwenyekiti mwenza wa masuala ya wanawake duniani. La tatu, nimekuwa nikilisema kwamba muogope kiongozi anayekaa akaja na kitu kinaitwa reconciliation. Huyo kiongozi mtafakari mara mbili tatu. Reconciliation unaizungumza leo kwa nini? Rafiki yangu Freeman, kwa nini uzungumzie maridhiano? Maana yake nini, mzee Momose Cheo? Ni kwamba kuna kutoelewana sehemu. Huwezi kumwandikia mgonjwa dawa kabla hujajua anaumwa nini. Nadhani rais alivyokuwa makamu wa rais aliona kuna pahala hatukwenda sawa, akaja na 4R ambayo R moja ni reconciliation. Sisi huko kwenye mataifa tunauliza, unasema uliwahi kuona mfungwa aliyekuwa declared a terrorist anatoka gerezani straight to State House? Mfungwa huyo yuko hapa leo, Freeman Mbowe. Hayo ndiyo maridhiano. Na maridhiano sio ya muda mfupi. Maridhiano ni permanent. Kuna kipindi Rais Kikwete alijaribu kuwashauri Rwanda, kwa nini usikutane na hawa mkazungumza yakaisha? Lakini mwenzetu kwa sababu sio mtu wa maridhiano alikasirika sana. Kwa hiyo tunapozungumzia demokrasia ndani ya Tanzania, kumbukeni mnazungumza sura ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania.
Tuende kwenye ushirikishwaji.
Sasa demokrasi inavyopimwa huko nje ya mipaka, lazima tuwe na kitu tunaita kwa Kiingereza participative and inclusive democracy, ushirikishwaji, ambalo ndio swali lako kubwa. Na unfortunately makundi yaliyosahaulika katika demokrasia wengi ni wanawake na wengi ni vijana, na ninaweza kusema wamesahaulika makusudi, purposely, makusudi kabisa. Balozi wa Ireland amesema tumepiga hatua. Sasa sijui balozi wa Finland angekuwa hapa angesema nini? Maana Finland wamesurpass ushirikishwaji wa wanawake kufikia 70%, imepita ile ya Nordic countries. Sisi tunazungumzia 35. Rais Samia alipoingia madarakani ameunda wizara mahususi marginalized groups, makundi yaliyosahaulika. Mimi naamini hichi ni kipindi cha kuhamasisha vijana. Tumeona kilichotokea Kenya, the Gen Z. Si kwamba hatuna Gen Z Tanzania. Wapo Mzee Isaac, wapo wakisimama leo. Na jana nilikuwa namueleza mtu tusifikishe taifa ambako sasa watu watasema hebu tufanye sisi wenyewe. Mimi naliamini sana jeshi la polisi. Tanzania ina Tanzania Police Force, Kenya wana Kenya Police Service. Mimi naamini jeshi la polisi halijashindwa kutueleza ambayo hatuyajui. Sasa tusifike pahala ambako wananchi watasema wao ndio wawe jeshi la polisi. Kwa hiyo tuwe watulivu, tutapata majibu. Lakini niseme tu, Rais kuunda wizara mahususi ya makundi yaliyosahaulika It's one way of addressing one of the principles, misingi ya demokrasia. Na niseme tu la mwisho kwamba Tanzania inapochafuka hapa, dunia inaona. Wapo watakaofurahi na wapo watakaokasirika. Wapo watakaochekelea na wapo watakaosema kile kisiwa cha amani kipo wapi. Tulikuwa tunazungumza na kakangu John pale, issue ya maandamano. Is it viable waandamane? The answer is yes, kwa sababu iko kwenye katiba, sio? Lakini yachukue ile dhamira ya peaceful demonstrations. Na kama haikuchukua peaceful demonstration, ndio hapo tunalo Tanzania Police Force. Either itasimamisha, kama ni peaceful itayalinda. Mbona January walifanya maandamano yamekwenda vizuri tu. Mimi nawaombeni ndugu zangu stakeholders wa vyama vya siasa, stakeholders wote wanaohusika katika chaguzi, tuilinde amani yetu, tuilinde heshima yetu nje ya mipaka ya Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana. Ndugu zangu, ningetamani kuwauliza maswali la pili kila mmoja, follow up question, lakini naona nimeshatoa note hapa muda mrefu kwamba muda umekwenda kabisa na bado tuna program nyingine ya majadiliano. Lakini pia tumesikiliza sana leo. Na tumesikiliza sana, ni wakati sasa sisi tutoe maoni yetu. Ndio demokrasia. Tusisikilize upande mmoja tu wa wawezeshaji bali hata na audience. Kwa hiyo naomba niishie hapa kwa sababu ya muda. Nadhani tutapata muda mwingine wa kujadiliana zaidi. Asanteni sana wanajopo. Poleni kwa muda ulikuwa mchache lakini tumepata kikubwa. Asanteni sana.
Asante, tuwapigie makofi tafadhali. Tunakushukuru sana Dokta na jopo lako kwa mjadala mzuri kabisa, pamoja na kwamba muda ni mdogo, lakini tunawashukuru sana sana kabisa. Sasa baada ya wasilisho, baada ya mjadala huu wa paneli ambayo imetoka, nimuombe tena ndugu yangu Deus Kibamba aweze kurejea sasa kwa ajili ya kuja kutupa taratibu. Tumesikiliza kundi la kwanza, tumesikiliza kundi la pili. Ni wakati sasa wa wajumbe tupate nafasi, washiriki, tufanye mjadala kuhusu haya ambayo yamewasilisha tokea mwasilishaji wa kwanza. Karibu sana.
Asante sana. Hapa sitakuwa na ya kuzungumza, kwa hiyo yule ambaye sauti yangu ameshaichoka ile asubuhi asiwe na wasiwasi. Sasa hivi naratibu mjadala. Tulitaka niseme tu kidogo kwamba mjadala wenyewe unaruhusiwa kuwa huru kuuliza swali. Wanaweza ama wale waliozungumza asubuhi wakalijibu, au ukumbi huu, kwa sababu haya mambo hakuna mwalimu. Haya mambo wote sisi tuna majibu ya maswali, lakini sehemu kubwa unaruhusiwa kujadili. Na niseme tukifanya dakika mbili mbili tutaweza kuchukua wajadili wengi zaidi, watu wa kujadiliana wengi zaidi. Ningeomba lugha tutumie lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana. Tumeamua tutumie Kiswahili. Hata waliozungumza Kiingereza walikuwa wanafanyiwa tafsiri. Nani angependa kuanza? Na kwa kweli ningependa kina mama nikiwaona niwape kipaumbele. Mheshimiwa Ghasia, naomba apelekewe microphone, halafu na mheshimiwa mwingine yuko pale nyuma yake, alafu tunakuja upande huu. Karibu Mheshimiwa Ghasia.
Asante sana ndugu mwezeshaji. Tunasema demokrasia ni pamoja na uhuru wa kuzungumza. Sasa tangu tumekuja asubuhi tumesikiliza, sasa tunakuja kupewa nafasi ya kuongea dakika 2. Kwa kweli hapo demokrasia haipo kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utupunguzie ule muda ambao wewe utautumia kuongea ule, utuachie sisi ili na sisi angalau tuweze kuongea kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kwanza nitaka kuungana na wazee wangu waliotangulia akiwemo mzee Warioba kwamba tuzungumze. Lakini nilichotaka kukiongezea kwamba tunapozungumza pia lazima tujiwekee Na utaratibu au wa ufuatiliaji wa maongezi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikutana Golden Tulip tukajiwekea maazimio na tukaja hapa pia tukafanya kikao tukajiwekea maazimio, lakini katika ufuatiliaji wangu ni kwamba tukishaweka maazimio, tunavyokuja kikao kingine hatujikumbushi kikao kilichopita tuliweka maazimio gani na je yametekelezwa kwa hatua gani, na ambayo hayajatekelezwa tunayafanyia nini. Matokeo yake sisi ni kila siku tunaweka maazimio, na kama tutaenda kuyapitia tutajikuta ni yale yale ambayo tumeweka Golden Tulip, tukaja tukaweka hapa, tukaweka kwingine, kwa sababu hatuna utaratibu wa kufuatilia. Kwa sababu nakumbuka tulivyokuwa Golden Tulip tulisema kutokana na muda hautoshi kwenda kwenye mchakato wa katiba, tufanye minimum reform, na tukakubaliana. Sasa leo tunarudi, inaonekana mama hataki katiba, wakati sisi ndio tulitoa maazimio kwamba kipindi hiki tusiende kuguza katiba, tukafanye minimum reform na sheria ikapelekwa bungeni. Kwa hiyo mimi nilitaka tu tukumbushane yale tunayoazimia, lakini tulivyokuja hapa pia tukaja na mswada mfano, si kifano, tukakubaliana kwamba muda hautoshi kupeleka mswada bungeni, badala yake twende mapendekezo yetu tukayapeleke kwenye kanuni. Nilitegemea leo tunavokuja wenzetu walioenda kushiriki kwenye kanuni watuambie walipeleka nini, wamekubaliwa nini, vimebaki vitu gani, lakini vyote tumevisahau. Matokeo yake tunajikuta tunajadili yale yale, lakini kama tungekuwa tunafuatilia tungesema hili limepita, hili limetekelezwa, hili bado, hili tukamuone mama. Kwa hiyo mimi nitaka pendekezo langu la kwanza liwe hilo, tujiwekee na utaratibu wa kufuatilia yale tuliyokubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mzee wangu mzee Warioba pia alisema vyama vimenyang'anya madaraka au demokrasia wananchi katika kuchagua wananchi viongozi wao, na mimi nakubaliana nao moja, nakubaliana naye kwa 100%. Zamani uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa wale wanaofuatilia, kwa sababu wengine huu uchaguzi wao wanaudharau, ilikuwa uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna hicho cha tume ya uchaguzi wala nini. Kijijini uchaguzi, mnajua mwaka huo uchaguzi tarehe 27 inapigwa mbio ya mgambo kijijini, kesho uchaguzi, wananchi wote wajitokeze. Mnaenda pale hakuna ballot paper, hakuna nini. Mkifika pale, jamani, mmesikia tangazo, tunataka uchaguzi, wangapi wako tayari kugombea? Watu wananyosha mikono pale pale, wala hawaulizi unatoka chama gani. Na mkishakubaliana kuna hawa ndio wanaogombea, haya tunachagua vipi? Tunaandika namba au tunaandika majina? Kwa kama ni namba, wale wagombea wanajipanga hapo, 1 2 3 4 5 6. Aliyesema namba 1, ukiandika 1 ina maana ni yeye. Mnaandika namba na mnaweka pale pale mbele, wanahesabu, wakimaliza fulani ameshinda, uchaguzi umeisha, watu wanaondoka. Lakini sasa walivyokuja utaratibu wa vyama vingi, ndo tumeanza mara tunahitaji ballot paper, tunafanya nini? Jamani, uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa wajumbe, maeneo mengine vijijini wanatakiwa wajumbe 25 hawapatikani. Kwenye mkutano wa hadhara ndo mnaanza kubembelezana, bwana basi na wewe chukua, wewe na wewe wewe. Enzi hizo ndio ilikuwa demokrasia, lakini tulivyoingia vyama, hiyo demokrasia ya wananchi wenyewe kuchaguana kwa kujuana ndo tumeipora. Lakini bado tunataka tuutoe huo uchaguzi tupeleke serikali kuu. Wakati huu uchaguzi ni wa serikali za mitaa, na katiba yetu inatambua uwepo wa serikali kuu na uwepo wa serikali za mitaa. Ndio maana kuna tume huru ya uchaguzi na kuna uchaguzi unaosimamiwa na waziri wa serikali za mitaa. Mie mwenyewe nimesimamia uchaguzi 2014 na ujua uchaguzi huu ulivyo mgumu, na tume sidhani kama watakuja kukubali. Unaposema wajumbe wa serikali za kijiji 25, vyama 18, kila chama kilete majina 25, hiyo ballot paper sio itakuwa ya aina gani?
Mheshimiwa, nitaka niyaseme hayo, lakini la mwisho Mheshimiwa ambalo nitaka nimalizie.
Naam.
Tumekuja hapa sisi tunasema hii ndio Center for Democracy. Lakini tumekuja hapa tangu asubuhi, nimehesabu hapo wameongea wanawake wawili tu, naibu katibu mkuu na sasa hivi dada yangu hapa, labda nikimchukua na balozi. Lakini waliotoa mada kikao cha kwanza tulichokutana hapo ndo hao hao kina Sheponda, na leo ndio hao hao. Hivi hakuna watu wengine au ni demokrasia aina gani? Au hakuna wanawake katika wawezeshaji? Maanake umesema hapo jamani, waliochoka sauti yangu, kweli tumechoka. Maana tumeisikiliza kikao kilichopita, tumeisikiliza leo awamu ya kwanza, umerudi awamu ya pili. Hakuna wanawake wenye uwezo wa kukaa hapa au watu wengine? Jamani, tunavyosema demokrasia tuanzie ndani humu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru sana.